Mambo vipi? Ni siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2024. Viongozi wa ligi kuu ya soka nchini England, Liverpool, wameanzisha mazungumzo na kocha wa Ureno Ruben Amorim, umri wa miaka 39, ili kuziba pengo litakaloachwa na Jurgen Klopp atakapoondoka mwisho wa msimu huu. Kumbuka ni kocha ambaye amekuwa akiwindwa na timu tofauti, Liverpool, Bayern Munich pamoja na Barcelona. Leo ikiaminika kwamba Barca wamejiondoa kinyang'anyironi, nafasi nzuri kwa Dereza ambayo inaaminika kwamba watagharamika, watalazimika kulipa pauni milioni 8.5 ili kupata huduma za kocha huyu ambaye ametia fora katika ligi kuu ya soka nchini Ureno, akiongoza Sporting kunyakua ligi na hivi sasa wanaongoza katika jedwali la ligi kuu ya soka nchini Ureno. Liverpool yenyewe hiyo jana ilichukua hatua nyingine muhimu katika kuwania taji la EPL mwisho wa msimu huu baada ya kuitetega klabu ya Sheffield United 3-1 katika uwanja wa Anfield. Mabao ya Liverpool yalifungwa na Darwin Nunez, Alexis Mac Allister pamoja na Cody Gakpo, kumaanisha hivi sasa wanaongoza jedwali la EPL wakiwa na alama 70, alama mbili mbele ya Arsenal alama 68, huku mabingwa watetezi Man City wakiwa katika nafasi ya tatu alama 67. Liverpool aidha inammezea mate kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uruguay Federico Valverde kutoka vigogo na viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania Real Madrid, na umri wa miaka 25. Ni mchezaji ambaye huenda akashawishika kujiunga na Dereza, hasa ikizingatiwa kwamba Real Madrid italazimika kuuza baadhi ya wachezaji msimu ujao ili kutoa nafasi kwa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe. Lakini haitakuwa rahisi, maanake inaaminika kwamba huenda wakaandikisha historia kuweka rekodi mpya ambayo inashikiliwa na Darwin Nunez hivi sasa katika usajili wa mchezaji, manake watalazimika kulipa zaidi ya pauni milioni 100 ili kumsajili Federico Valverde msimu ujao. Katika sajili zote ambazo zimetekelezwa na Chelsea tangu ujio wa Todd Boehly mwaka 2022, Enzo Fernandez kwa pauni milioni 106, Moises Caicedo kwa takriban pauni milioni 115, Mykhailo Mudryk kwa takriban pauni milioni 89, Cole Palmer umri wa miaka 21 aliyesajiliwa kutoka Man City kwa takriban pauni milioni 40 ndiye amekuwa tegemeo na nguzo muhimu darajani. Hiyo jana alicheka na wavu mara tatu kwa mpigo kuisaidia Chelsea kutoka nyuma kuitandika Manchester United 4-3 katika mechi ya nipe nikupe. Palmer kufikia sasa ni wa pili katika orodha ya wafungaji bora katika ligi kuu ya soka nchini England. Amecheka na wavu mara 16. Mbali na hayo ni kwamba ametoa assist 8 kufikia hivi sasa, na katika mechi zote, ligi zote amecheka na wavu mara 21. Upande wa Manchester United shinikizo linazidi kwa kocha Erik ten Hag, maana United inaendelea kuandikisha historia mbaya kila uchao msimu huu. Katika mwaka 2024 United imepokea mikwaju 275 kutoka kwa timu pinzani, haijawahi tokea katika historia kwenye ligi kuu ya soka nchini England. Vilevile wamepoteza mechi 12 katika EPL msimu huu, na katika historia ya Red Devils hawajapoteza mechi zaidi ya 12 katika msimu mmoja. Na isitoshe wachezaji wawili katika safu ya ulinzi walilazimika kutolewa mechi ikiendelea kufuatia majeraha. Mlinzi wa Ufaransa Raphael Varane na pia Jonny Evans ambaye aliingia kipindi cha pili badala ya Raphael Varane pia alijeruhiwa. Hii inaongeza chumvi kwenye kidonda cha Manchester United, ikiaminika kwamba wachezaji wawili juzi Erik ten Hag alithibitisha kwamba watakuwa nje kwa takriban mwezi mmoja kufuatia majeraha. Wachezaji hao ni mlinzi wa Argentina Lisandro Martinez pamoja na mlinzi wa Uswedi Victor Lindelof. Vilevile kuna wachezaji kama kina Luke Shaw, Tyrell Malacia ambao wamekuwa nje kwa muda mrefu kutokana na majeraha. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno Joao Felix amesema kwamba mchezaji mwenza wa Ureno Bernardo Silva, umri wa miaka 29, amemnong'onezea kwamba angetamani sana kujiunga na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania Barcelona. Ni mchezaji ambaye amekuwa akiwindwa na Barca pamoja na PSG nchini Ufaransa, na inaaminika kwamba Felix amemwelezea mkurugenzi wa michezo katika klabu ya Barcelona Deco kufanya hima ili kukamilisha usajili wa Bernardo Silva ambao watalazimika kulipa takriban pauni milioni 50 ili kumhamisha kutoka Etihad kujiunga na Camp Nou. Manchester City, Arsenal na Liverpool wanamng'ang'ania kiungo wa Ujerumani Joshua Kimmich umri wa miaka 29 kutoka Bayern Munich.
Kiungo huyo amesalia na mwaka mmoja pekee kwenye mkataba wake, huku Bavarians wakisema kwamba watafanya maamuzi rasmi mwisho wa msimu huu. Wanabunduki Arsenal aidha, inaaminika kwamba wangali mbioni ili kuhakikisha kwamba wanakamilisha usajili wa kiungo wa Uhispania Martin Zubimendi mwenye umri wa miaka 25. Ni mchezaji ambaye amekuwa nguzo muhimu katika klabu ya Real Sociedad nchini Uhispania, timu ambayo ameichezea tangu akiwa na umri wa miaka 12 hivi sasa kwa zaidi ya miaka 13. Manchester United wanapanga kumsajili mlinzi wa Uingereza Ezri Konsa, umri wa miaka 26, kutoka klabu ya Aston Villa ambapo amekuwa nguzo muhimu katika safu ya ulinzi ya Unai Emery. Mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee, umri wa miaka 22, inaaminika kwamba amemweleza wakala wake kwamba angetamani kujiunga na vigogo wa Italia AC Milan. Kumbuka ni mshambuliaji ambaye amekuwa moto wa kuotea mbali katika safu ya mashambulizi ya klabu ya Bologna kwenye Serie A na amekuwa akiwindwa na timu kadhaa ikiwemo Liverpool, Chelsea pamoja na Manchester United. Kinda wa Senegal Mikayil Faye anang'ang'aniwa na timu mbalimbali barani Ulaya ikiwemo Juventus, Chelsea, Arsenal na Manchester United. Mlinzi huyo mwenye umri wa miaka 19 hivi sasa anachezea klabu ya Barcelona, timu ya chipukizi, baada ya kupandishwa daraja kutoka akademia ya La Masia. Wananyundo West Ham United wanapanga kumwajiri kocha wa Ureno Marco Silva, umri wa miaka 46, ili kuwa mkufunzi wao kuchukua pahala pa David Moyes wanaopanga kumpiga kalamu mwisho wa msimu huu, lakini watalazimika kulipa takriban pauni milioni 8.6 ili kupata huduma za Marco Silva ambaye pia anawindwa na timu mbalimbali nchini England. Na hatimaye baadhi ya timu katika ligi kuu ya soka nchini England zimeungana kuanzisha kampeni ili kubadilisha sheria ya hatua itakayochukuliwa timu ambayo itapatikana na hatia kukiuka sheria za kudhibiti matumizi ya hela. Kufikia sasa tumeshuhudia Everton wakipunguzwa alama 6, Nottingham Forest nao pia wakipunguzwa alama 4, na kuna uchunguzi unaendelea kwa klabu ya Chelsea na pia Manchester City. Kwa hiyo timu hizi zinasema badala ya kupunguzwa alama, timu hizi zitozwe faini kama inavyoshuhudiwa katika mpira wa kikapu na pia mchezo wa baseball nchini Marekani. Lakini ni hatua ambayo imepingwa na baadhi ya timu ambazo hazina uwezo kifedha, maana itakuwa ni upendeleo kwa timu zilizo na hela nyingi. Vilevile, afisa mkuu mtendaji wa ligi kuu ya soka nchini England Richard Masters anaonekana kupinga hatua hii. Mwisho wa makala leo.